Ilikuwaje? Ndagana ukuwe unatafutia familia yako ama wewe unaenda huko chini ukitandika maleso chini ukifanya mambo na usherati huko chini na wasichana. Na ile hali umeacha watoto wako nyumbani wanateseka.
Ile, si unaona? Si msichana akapika chini makoti nimuombe. Si unaona? Sasa roho ikashuka. Maombi pop.
Roho gani hiyo? Roho gani hiyo?
Tulia.
Nikaanza kuomba. Si unaona? Nikamwombea. Kuomba mara tatu, mara nne, shati tupu.
Kwani shati ilitoka namna gani?
Yenyewe, yenyewe, yenyewe.
Bana Patrick, acha kutucheza.
Roho
Yenyewe.
Acha kutucheza hapa.
ilishuka, roho ilishuka, roho
Yenyewe.
Roho, mbona roho haishuki kwa watu wengine shati ikatoka?
ilishuka.
Tulia, tulia.
Mimba ukampea hapana.
Ah, nyamaza.
Hapana, alimpea mimba.
Wewe kaa chini.
Hapana, mimba gani hiyo?
Mmeniita hapa niwafundishe.
Alimpea
Hii mambo tuchezie chini ya maji. Si unaona? Tu kama nimekubali, lakini si unajua huyu ni mwanafunzi.
Oh.
Sababu ame mention kitu akasema pia wewe si uko na wako. Kwa hivyo pia wewe uko na mpango wa kando mwingine.
So sema
Sikuitika.
Eh?
ukweli, sema ukweli.
Haya, toke wapi bana? Toke wapi? Kwani unaniona nikitembea nao?
Ona sasa.
Sasa kama unaongea hivi basi, wewe sasa tutafunga. Eh?
Kufunga nini?
Si umepea msichana wenyewe. Eh?
Sasa
Sasa eh?
Kukosea serikali.
si tunakutananga na huko.
Ati sasa tunakutananga, si lazima kila mara ukitembea na msichana ni wako bana. Eh? Ulikuwa unamuombea, lakini hapa sasa umeleta kesi. Tukanyakie chini, tukufunike. Sasa hivi unaleta mambo mengine hapa. Kwani unajichukua mimi kwa njia gani?
Sasa we.
Je.
Nani amekwambia urudi?
Sasa
Sasa nini? Nimeuliza mmeamua aje?
Lakini mbona mambo
Wewe mzee, ng'ombe yangu nipe.
wewe sasa shida yako ni nini?
Eh, unipe ng'ombe yangu leo jioni, leo leo leo.
Ng'ombe, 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 ng'ombe ya nini?
Ng'ombe ndo tuna discuss kurudisha ng'ombe.
Nataka leo jioni unipe. Mumeamua aje?
Sasa
Kwanza wewe ndio hata
Tunaongea kuleta ng'ombe.
mimi nimefanya nini?
mnasikizana.
Uliniita hapa unisukume.
Mnasikizana hapa, kusikizana hapa.
Ng'ombe.
Wewe leta hii fimbo, huyu mama nitaweka.
Niambie saa hii. Eh, hapana.
Hata mwenzako
Huyu mama nitaweka.
Hataki niweke haki tendeke.
Huyu mama nitaweka.
Eh, niweke, niweke.
Huyu mama nitaweka.
Na haki tendeke wewe.
Wewe acha kushika.
Haki tendeke.
Sisi
Umesema tuongee kidogo tukiwa hivi.
unajua tuongee kidogo.
Ita huyu mzee wa nyumba kumi akuje pia akae hapa.
Tuongee kidogo. Unajua sisi ni wazee. Unaona?
Yeah.
Na hii mambo tukiingiza wamama hatutamaliza.
Kelele itakuwa mingi.
Hata nadhani wewe pia kuna kupanga na hii mpango ingine kama kawaida.
Kama wazee.
Sasa unajua hizo mwaka mtama pale penye kuko wengi.
Hivyo sasa.
Ndio hiyo sasa. Sasa nyinyi mnaniforce, mnaniingilia.
Hapana.
Hapana.
Sasa wewe unataka tufanye?
Hii mambo tuchezie chini ya maji. Unaona? Tu kama nimekubali, lakini si unajua huyu ni mwanafunzi.
Oh.
Oh.
So ukipeleka mbele itakuwa shida.
Ni mwanafunzi eh?
Lakini uzuri si ni alikuwa college. College hawezi kuleta shida.
Ndio hiyo sasa. Unajua sasa mimi nafanya na mambo ya Mwenyezi Mungu. Unaona?
Mahubiri.
Mahubiri ya watu. But hii nilipata ghafla. Kashetani kaliingilia kando. Ndio nikapatikana hivyo. But mimi nataka hivi vitu tufunike. Kama mimi sitaki kuwa na bibi wa pili. Lakini mimi nahitaji tu.
Hutaki kuwa na
Kwa sababu niko na familia karibu, niko na watoto karibu mmoja hivi. Sasa ni haya nikinisaidia basi si dunia tunachaza. Hata Biblia inasema hivi tujaze dunia.
Sasa kulingana na uamuzi wako unajaribu kusema kuwa wewe unaweza tu kubali kulea huyu msichana kulea mimba kama mtoto ni wako na umlee, lakini sio tumchukue kama bibi wa pili.
Ndio, yes. Hiyo ni baadaye.
Hiyo ni baadaye.
Unaona? Lakini nitamshughulikia huyu msichana ajifungue. Akijifungua, unajua tu mambo na wasichana. Kitu mimi nahitaji tu ni mtoto.
Lakini pia wewe mwenyewe hutaona kuwa umemkosea, sababu kama hiyo wakati yote mmekuwa na yeye na ulikuwa bado umeplani kumuoa, hutafeel kuwa ulikuwa umemkosea.
Mambo na kuoa hiyo tulikuwa tumefikia.
Si alikuwa amesema mlikuwa mmeplan next month.
Unaona? Si unajua tu amekuwa na mzazi yake. Lakini ajitetee. Lakini pia mimi nijitetee. Mimi niko na bibi. Nikisema ukweli nitaka kumuoa, mimi nyumbani sitaiweza.
Lakini ulikuwa umeenda kwa kufanya mipango ya kumuoa.
Mipango ya kumuoa sikuwa nimefanya. Lakini tulikuwa tuna uhusiano.
Karibu karibu.
Uhusiano karibu karibu, lakini mipango ya kuoa pengine ni baadaye. Kama atakubali, kama amemaliza college nitakubali.
Na kuhusu kwa upande wa mama sasa, mke wako. Yeye na yeye atafanya aje ama utafanya aje ndio afeel kuwa ako free? Juu kama umesema sisi ni wazee, tumejua hapa. Majibu gani unatarajia wayapate kutoka kwetu, mostly kwa upande wa mama?
Yes. Hiyo sasa hiyo.
Sasa nyinyi kitu mtafanya, mwe mwambie mzee ng'ombe ilienda, si unaona? Amekubali kukununulia ng'ombe ijazama. Si unaona? Hiyo nitamshughulikia. Upande wake mahitaji yote kila kitu I'm ready.
Na hii ni kukusema tu umekubali juu umesema tumwambie amekubali kununua ng'ombe. Ni ukweli utanunua ama ni story pia unataka kufunika?
Niko ready. Si unaona? Hiyo kumshughulikia mambo na ng'ombe nitamnunulia. Hiyo haina shida.
Utanunua. Na tuseme tuende kwa upande wa msichana. Msichana amelia hapa akasema hamwezi achana, oh yeye anataka kuwa bibi wa pili. Yeye naye huenda pia anataka kujua majibu ya ukweli na maybe arudi hapa.
Yeye kitu ya kwanza ako shule. Nitamshughulikia asome amalize kwanza. Si unaona? After kumaliza kama itakuwa mzuri, itaenda mzuri ni sawa. Kama atasema pengine sitaki ugomvi, basi ataamua.
Okay, sawa. Sasa tukikuja hapa hivi tuseme kama sasa tuseme wazee wa nyumba kumi, wewe mwenyewe ama tuanzie hapa kwa mzee, wewe mwenyewe unaamuaje?
Mimi ninaamua vile huyu amekubali huyo msichana umekuwa na uhusiano na yeye na ako tayari kumtumikia, afanye hivyo. Kama ni mahitaji ya kulea mimba, ya kumpeleka maternity pengine, basi amshughulikie. Halafu ng'ombe ambaye alinunua, aliuza akampatia huyu.
Sameheni sana wazee, mimi nilikuwa na huyu ni kazi nilikuwa kidogo, lakini nilikuwa nasikiza discussion kiasi, ila ningetaka kuuliza kama wazee wa kijiji hivi, huyu bwana kwa sababu nimesikia pia ni mchungaji, nyinyi kama wazee, do you allow him ama will you let him just akuwe free hivyo na afanye kila kitu akiwa sawa eh? Kwa sababu ame mention kitu akasema pia wewe si uko na wako, kwa hivyo pia wewe uko na mpango wa kando mwingine.
Useme ukweli.
Sikuitika. Haya, toke wapi bana? Toke wapi? Kwani unaniona nikitembea nao? Sasa kama unaongea hivi basi, wewe sasa tutafunga. Eh?
Kufunga nini?
Si umepea msichana wenyewe.
Sasa Si tunakutananga na huko.
Sasa eh? Sasa tunakutananga. Si lazima kila mara ukitembea na msichana ni wako bana. Eh? Si kila msichana ukitembea naye ni wako. Unaweza tembea tu huenda hata ni beshte yako.
Sasa unataka nitembee na wako.
Eh? Lakini si wewe kwanza mara ya kwanza ulisema nini? Ulikuwa unamuombea, lakini hapa sasa umeleta kesi. Tukanyakie chini, tukufunike. Sasa hivi unaleta mambo ingine hapa.
Sasa
Kwani unachukua mimi kwa njia gani?
Sijakuchukua kwa njia. Lakini sasa
Si umesema tufunikie maneno. Sasa hatukuna mambo ya kufunika hapa. Vitu sasa tunaachilia uhuru.
Iende wapi?
Si umesema tufunikie hapa?
Si ndio hiyo sasa.
Bwana Patrick, wacha tuongee kwa kubwa. Amesema nini hapa? Sasa amesema tufunikie. Eh? Tena sasa amesema
Wewe umekuuliza swali. Umekuuliza tu swali mzuri.
Tulia, tulia nikuulize.
Pia kuna mpango kando.
Mbona wanawake wametoka hapa?
Tulie bwana Patrick, tulie.
Nani?
Mbona wanawake wametoka?
Si wametoka hapa?
Si umesema hao si watu wa kuelewa. Na ukasema kwamba ulifanya. Na majukumu utafanya nini? Utatekeleza.
Tasimamia.
Si ndio hiyo sasa.
Alafu sasa unaniambia mimi ati mimi pia natembeanga naye. Sasa mimi nikatokezea wapi jamani?
Wamekuuliza tu swali rahisi. Wamekuuliza tu swali rahisi.
Eh, wewe nao ukienda ndani utawekwa.
Ngoja kwanza.
Heshimu ofisi bwana.
Ngoja kwanza. Wewe, swali umekuuliza tu swali rahisi.
Uliniuliza swali ya ujinga.
Wamekuuliza tu.
Ona, hapo nisikize. Umeniuliza. Ona baba, ameniuliza ati mimi pia niko na watu.
Heshimu ofisi bwana. Heshimu ofisi.
Kwani kila msichana ikitembea naye ni bibi yangu?
Mimi nikienda ndani pia unaenda ndani.
Lakini umesikia, haya tulia. Umesikia mimi nimepeana mtoto wenyewe nje mimba.
Ndio maana
Mimi niko na ndoa na ninaheshimu ndoa yangu.
Ndio maana sitaki kuleta hapa hivi vitu zako.
Na hizi vitu za uchi.
Nikileta hapa hivi.
Leta.
Simai kuombea.
Leta basi. Umeniombea hata uwezi sijui ni unakuanga
Ndio hiyo sasa.
Mchungaji umesema umemwombea.
naye. Wapi?
Kwa hivyo kusema ukweli, pia yeye ako na wake kando.
Ako na wake kando, lakini sasa tutaki kuleta hii kesi hapa.
Na nikuulize.
Kwa sababu tuko na kesi, mimi niko na kesi hapa. Sitaki tuchanganye na ya huyu. Kwa sababu huyu ako na mambo mengi.
Wewe ni kama unataka kuniharibia heshima. Sasa haitaisha. Haitaisha. Haitaisha.
Itaisha. Yangu itaisha lakini yake itaisha.
Uko na uhakika?
Si ndio hiyo sasa.
Tuone nani ataumia sasa.
Mzee.
Ndio.
Siko kwa upande wako tena.
Wewe sijasikia. Na huyu pia ako na wake mwingine wa kando.
Ah, huyu ni mzee wa heshima na
Oh, sawa basi. Sasa mzee,
Kwani mimi
Ndio.
kwa sababu umesikia hiyo, huyu ameguziwa akasemekana pia ako na yake.
Ndio.
Wewe ni mzee wa kijiji. Wewe ni kama nani hapa? Sijui kama, hebu nikumbushe.
Huyu ni kama village elder.
Village elder.
Oh, village elder.
Eh.
Sasa hii village yako kimeharibika. Sasa wewe kwa upande wako unaweza amrisha huyu afanye nini? Kwa sababu mmesema yeye ndo alileta idea ya bibi yake atoke. Na bibi kweli akatoka. Baada ya kutoka, unajua wakati utapeana decision ambayo itafavor huyu, obvious yule mwingine mahali penye yako atajua wewe ndo yani unikaa utakuwa umeharibu kijiji yako wewe mwenyewe.
Ni decision gani utamake? Na kwa saa hii maybe hatuwezi amini huyu saa hii kwa sababu amesema wewe ulikuwa na mtu mwingine, not unless tumuone ama tupitie simu yako tugundue, kwa sababu anaweza akasema hivyo juu maybe venye amepatikana.
Lakini kama bado hujaendelea.
Eh.
Huyu si ni pastor?
Yeah, ni pastor.
Ni pastor, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nikahusisha aje na kuja aje? Yeye ni pastor na ni pastor ni mtu ambaye anaelekeza watu kwa njia yenye inafaa. Si mtu mwenye ambaye anaenda kuombea, anajifanya anaenda kuombea watoto na kumbe yeye ndiye anaenda nao huko kwa vichaka wakifanya huko maneno yenye haifai. Sasa mimi nikatokezea wapi?
Wewe tumewahi kutana wapi?
Haya sawa. Mimi nafanya kazi gani?
Wewe. Ndio shida sasa nataka uniambie.
Mimi nimekuuliza, mimi nafanya. Si wewe ni pastor?
Si nilikwambia ukapata bibi.
Mimi uliniambia nikapata bibi.
Eh.
Kwani wewe ndio uniletea bibi? Ndio, uliniombea.
Nilikuombea. Eh, ndio.
Na maombi mtu mwenyewe anaweza omba.
Ah, ah, Kubali tu, kubali tu.
Unapata? Yes.
Nilikuombea.
Uliniombea.
Ndio hiyo sasa.
Sikatai.
Eh.
Uliniombea sikatai.
Ndio ukapata bibi.
Ai, hapana, bibi mwenyewe nilileta.
Nilikuombea maombi gani sasa nilikuombea sasa?
Hapana, si maombi uliniombea ilikuwa ya kupata bibi, maombi yenyewe uliniombea.
Eh.
Ile tu ati oh mama nakutafuta kazi na uliniombea ona nikapata kazi.
Sasa hiyo sasa kitu ilikujia ndio ulipata kazi.
Uliniombea hii kazi ni niko nayo saa hizi.
Upate mahitaji ndio sasa uoe.
Eh, lakini Hakuna, wewe nao unanichanganya sasa.
Sasa Wewe ukipata kazi utashughulikia nani?
Ehe. Si ni familia yako.
Ndio sasa hiyo family sasa hiyo.
Sasa wewe na Sasa wewe pia kazi yako ya upasta.
Sasa hiyo ni matunda sasa ya kupata hiyo. Eh.
Hiyo ndio matunda ulipata, si ndio?
Ndio sasa.
Hiyo ndio matunda ulipata.
Ndio hiyo sasa.
Unasikia sasa? Huyo mtu hapana.
Nimesikia.
Huyu mtu ndekana tumpeleke mbele.
Usiite mtu.
Hapana, nakuita mtu.
Usiniharibie jina. Ah, ah,
Hiyo kanisa yake tutaifunga.
Sasa nikuite- Sasa wewe.
Ita pastor.
Haya pastor.
Yeah.
Hiyo jina pastor haifai kabisa.
Ufai wapi?
Unajua maana ya pastor?
Maana ya pastor.
Maana ya pastor ni kuombea watu na kuwaelekeza kwa njia ambayo inafaa. Unanipata vizuri? Uko na bibi, uko na familia, lakini unaenda unafanya mambo ingine yenye haifai. Sasa wewe si pastor?
Nikuulize.
Yes.
Hujaifanya.
Kufanya nini?
Hiyo mambo ninasema hiyo.
Tukuje hapa hivi kulingana na swali lenye ndugu yangu alikuwa ameuliza. Wewe sasa tusifanye kitu ya corruption ya kusema ati tufunikie na venye ameuliza wale watu wengine kama tunataka wapate haki yao, sisi tutafanyaje? Sababu kitu yenye unakuwa unafanya hapa to make sure inaveva wale watu pia, ule madam, ule mama na ule mzee, yani mama hiyo anaitwa nani, Resh na Recho na Na mama yake na mama Lilian.
Lilian.
Sasa nilikuwa nakuuliza hivi, wewe mwenyewe kama wewe mzee wa kijiji utapea huyu hukumu gani ya ku make sure kila mtu ame feel comfortable?
Mimi ninaamua hivi, huyu atanunulia bibi yake ng'ombe. Tena yenye shilingi nyingi, yenye pesa mingi. Alafu kwa upande wa msichana huyu Recho pia amgharamie maternity, tunaona vile ana mimba. Akaramike kulea hiyo mimba hadi mtoto atakapozaliwa na mahitaji yote huyu apeane.
Hii mambo yenye anasema tukanyagie chini aseme hivyo hivyo, Hiyo hakuna.
Hiyo hakuna. Hakuna.
Kila mtu apate haki yake.
Kila mtu apate haki yake.
Kanisa itaendelea?
Yaani hiyo kanisa tutaifanyia uchunguzi. Ikiwa wahubiri ni wa ukora, kama serikali tutaifunga.
Hivyo.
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 Nini?
Hiyo kanisa lazima tutaichunguza.
Kufunga serikali yako. Kanisa yako.
Sasa utaifunga kama nani?
Si kama serikali.
Serikali. Serikali ifanyike na kanisa?
Hii kanisa kuna vitu ambazo inafanya haifai.
Inafanya na kanisa.
Kama wewe ni kiongozi wa kanisa pastor, na wewe ndio badala, nimekuambia kila mara, wewe ndio unatakana upe watu way forward, lakini wewe ndio unaleta makosa ingine. Sasa hiyo kanisa inabidi ifungwe.
Hujaifanya kosa.
Ai, kosa gani sasa?
Ah, hujaifanya kosa.
Sijawahi.
Takana utupu.
Sijawahi kabisa.
Hujai?
Sijawahi.
Eh.
Sasa hiyo
Na hiyo kanisa ina certificate.
Sasa hawa tuwaambie aje sasa juu wako pale na wamengoja majibu ni nini?
Jibu naweza kusema si nimekuambia tu direct.
Yes.
Huku shughuli nitafanya. Huyu shughuli nyingine nita
Nani amekuambia urudi?
Mmeamua aje?
Sasa
Nimekuja kuuliza mmeamua aje?
Nani amekuambia urudi?
Sasa nini? Nimeuliza mmeamua aje?
Lakini mbona
Wewe mzee,
Wewe sasa shida yako ni nini?
Eh, unipe ng'ombe yangu leo jioni, leo leo leo.
Ng'ombe, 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 ng'ombe nini?
Ng'ombe ndo tuna discuss kurudisha ng'ombe.
Nataka leo jioni unipe. Mmeamua aje?
Tunaongea kuleta ng'ombe.
Mimi nimefanya nini?
Sana.
Uliniita hapa unisukume.
Ng'ombe.
Nyinyi mko na mpango gani?
Hapana, anafanya akitoka nje.
Hii mdomo yangu inanisaidia.
Sasa tumesema
Mumeamua aje niambie?
Tumalize.
Mniweke huko alafu amuamui.
Hapana, tulikuwa tunaamua.
Kwa nini hamuniiti?
Tulikuwa tunaamua. Bado tulikuwa tunaongea.
Waulize, waulize.
Kwa nini hamuniiti?
Tulikuwa tunaamua.
Ah, muulize.
Hapana, niambie.
Waulize.
Tulikuwa tunaongea.
Mumeamua aje?
Tumeamua hivi.
Umetupata
Yaani sari mzima hamjaamua.
Tulia.
Waulize.
Nitulie nini? Niambie wewe baba, niambie saa hii.
Umetupata Wewe, leta hii fimbo. Huyu mama nitaweka.
Hapana.
Huyu mama nitaweka.
Hataki niweke haki tendeke.
Nitaweka.
Niweke, niweke.
Huyu mama nitaweka.
Na haki tendeke wewe.
Wewe, acha kushika.
Haki tendeke. Mzee, ng'ombe yangu. Nasema ng'ombe leo.
Kuna mdomo aje.
Leo jioni. Leo jioni.
Huyu mama.
Unipe ng'ombe. Unipe ng'ombe.
Kisha huyu.
Anifunze yeye ni mama yangu.
Tunataka kuamua.
Yaani mzazi yangu ndiye anifunze. Anifunze aje?
Mdomo mama.
Nyinyi mko na mpango gani? Mko na laini gani?
Ingine kitu ikitokezea.
Hapana. Hata naenda kwa polisi saa hii. Na nyinyi ndio mtawekwa ndani na huyu mzee.
Mimi naenda kwa njia gani?
Hao ndio corrupt hao.
Bas. Ndio hiyo. Mnaenda ndani.
Ni sawa.
Kwa nini mnifukuze na hamtoi uamuzi? Kwa nini mnifukuze na hamtoi uamuzi?
Unajua tuko na
Nataka uamuzi leo.
Nimetoa pesa yangu nikawapatia.
Iko wapi?
Mnipe.
Umepea?
Uko nayo?
Toa hizo pesa mnipe.
Uko na kuna pesa yote Okay.
Uliwapatia ya nini? Uliwapatia ya nini?
Sasa
Ati wafunike.
Wafunike nini?
Wafunike hizi vitu.
Wafunike vitu gani?
Hivyo ndio
Ndio wasiniambie ukweli. Ndio wasiniambie ukweli.
Mama, utakuja kulia.
Wewe niambie. Nitalia nini?
Utakuja kulia.
Nitalia nini?
Utakuja kulia.
Kwani nafikiria mnanisaidia kumbe-
Utapiga chini makoti. Utamani upige mgongo.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Lakini sitakusamehe.
Wewe ni Mungu ndiye unisamehe.
Tukae chini
Mama, acha kunionyesha wewe.
Unisamehe.
Unajua hii ni bibi yangu.
Anataka kunichapa.
Najua ni bibi. Na mimi ni serikali.
Mzee anataka kunichapa.
Mimi ni serikali, sawa?
Sasa kaa chini.
Mimi ni serikali. Huyo amekuja na huyo msichana mwingine hajakuja.
Wewe ni serikali.
Huyo msichana mwingine
Anakuja kivipi? Anakuja kivipi?
Unaona sasa anamtetea.
Lazima kuja hapa.
Anamtetea.
Ilikuwa walikuwa na mpango.
Uende huko, umekuja.
Mlikuwa na mpango.
Eh.
Chunguza, unamtetea,
Unaona?
Ulichukua pesa ya nini? Ulichukua pesa
unamshikia nguo.
Ati hivi vitu
Sio
nguo.
ifunike tu.
Sikiza Mama Lilian.
Ulichukua pesa ya nini?
Huyu ndiye alikuwa na mpango.
Hapana, unamshikia nguo lakini ikilipuka
Nimetoa pesa yangu
Uliwapatia za nini?
Ati wafunike.
utalilia kwa choo mama.
Mimi nililia kwa choo na nyinyi mnaenda saa hii polisi.
Utalilia kwa choo mama. Huyu mzee wako saa hii ameona unamtetea, lakini vile mambo italipuka utalilia kwa choo.
Wacha niwaambie. Na si wewe unatembeanga na yeye.
Huyo msichana atamuona, atamuona kwa
Uliza.
Mnatembeanga na yeye.
rental house.
Muulize.
Rental house.
Usikuje tena kwangu. Usikuje.
Nisikuja kwako.
Usikuje.
Niende kwa nani nielekeze?
Si nimejaribu kuwasaidia lakini umeona.
Kuwasaidia na umepewa hongo.
Iko wapi?
Pesa ya nini?
Hongo iko wapi?
Na mzee umempatia pesa za nini?
Aya. Nini naonyesha amenipea?
Si hiyo alitaka.
Unaona sasa maneno yao?
Wafunike.
Wafunike vitu gani?
Isiende mbele.
Hii maneno sasa inanishinda.
Mimi nisiwashtaki, si ndio?
Haya.
Eh, wewe usiwashtaki.
Sasa mimi nawashtaki nyinyi.
Kwa sababu tumependana, tunapendana wewe.
Wacha aende.
Mimi
Tunapendana.
Before nyinyi mshitaki, sisi ndio
nawashtaki nyinyi.
Wameona upendo wetu.
Mzee, unaona? Hao watu wako na deal.
Si ndio hiyo sasa.
Deal gani sasa?
Nilikwambia.
Nyinyi mnaona sisi tuko na pesa, sasa mnataka kujifanya ati mnatusaidia.
Leo ni siku gani?
Mnanifukuza na hakuna solution.
Leo ni siku gani? Leo ni siku gani?
Wanataka kuniharibia mimi jina.
Utakuja kulia mama.
Na ni pasta mzima.
Nikuulize.
Utakuja kulia.
Nikuulize swali. Swali langu.
Unamtetea?
Naomba nikuulize swali. Sasa naona mmeshikana hapa mpaka unagombanisha huyu. Haki yako umepata? Sisi ulikuwa umetafuta usaidizi kwa hao wakusaidie. Lakini sasa tena naona uko na conflict between wewe na huyu. Umepata haki yako?
Walinifukuza wakasema wananiletea solution. Akasema mzee aliomba sisi tutoke.
Na si ungengoja, si ungekaa pale ungoje.
alafu wapewe. Muongee.
Mimi ndo ningekuita.
Ningoja nini? Nimengoja, nimechoka, hata mimi njaa inanikula.
Sikiza. Ni mimi ningekuita nikwambie kuja.
Ungeniita kivipi? Ungeniita kivipi? Hata wewe ndio chanzilishi sasa.
Bwanaka akitoka nje.
Wewe ndio ulianzisha. Si ni wewe?
Sasa unaniingiza kwa mix.
Hiyo ndio spidi tunamwambia inafanya bwanaka akitoka nje.
Si ni wewe. Walianzisha. Si ni wewe ulianzisha?
Na usiporudi chini
Mnatembeanga na yeye alafu unaniambia.
Mwambie.
Nje, Na mimi.
Ngoja uone.